Shalom, shalom. This is JJ servant Josiah Magume. Karibu tena leo tujifunze maneno ya Mungu. Na leo nilikuambia tutakuwa na somo linahusu siri. Siri. Nitakwenda chap chap kwa sababu ninaelewa ya kwamba kupata muda wa kunisikiliza kama huu umeutenga, si kwamba hauna vitu vingine vya kufanya. Una vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo ninajaribu kuangalia ni namna gani ninaweza nikautunza muda wako vizuri ili ukanisikiliza, lakini pia ukaenda kufanya mambo yako mengine. Ninakuletea somo la siri na ninamwamini Mungu ya kwamba utakwenda kusikia kitu kingine kabisa ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yako. Nianze kwa kusema ili neno siri kwenye Biblia limetajwa zaidi ya mara 100. Na ni kwa nini limetajwa zaidi ya mara 100? Ni kwa sababu ni jina muhimu sana na ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu, kwa sababu Biblia haiwezi kutaja neno kwa idadi hizi zote alafu lisiwe na umuhimu wake. Siri imetumika kwa namna nyingi sana ndani ya Biblia, lakini pia siri inatumika kwa namna nyingi sana kwenye maisha ya mwanadamu. So ninapokuambia habari za siri, ninaelewa ya kwamba Mungu aliyenifunulia ili somo anayo makusudi kabisa na maisha ya kwako. Kwa hiyo you just welcome, enjoy, relax. God is here for you. Okay. Tunapozungumzia siri, watu wengi wanaelewa tu kwa habari ya vitu vibaya. Yaani mtu anaficha siri kwa sababu viko vitu vibaya anataka watu wasivijue. Ndivyo watu wanavyoelewa ya kwamba nikizungumzia siri, kila mtu anakwenda kwenye vile vitu vibaya alivyowahi kuvifanya ambavyo anahisi amevifanya sehemu ambayo hakuna mtu mwingine anaviona. Kwa hiyo kwa sababu hiyo anaita ni siri, kwa sababu hakuna mtu mwingine ameshuhudia kitu anachokifanya. Pengine umeua na umeficha siri watu wasijue kwamba umeua. Lakini pia inawezekana umefanya uzinzi, unaogopa watu wasijue kama umefanya uzinzi, au umefanya kitu chochote kile ambacho hauhitaji kabisa watu wafahamu. Hiyo inaitwa ni siri, na umefanya hivyo kwa siri. Lakini listen, iko siri unaweza ukaiweka na Mungu wako, asiwepo mtu mwingine yoyote wa kuifahamu. Hiyo nayo tunaita ni siri. Na nita concentrate sana hapo, siri iliyoko kati ya mwanadamu na Mungu. Nikiuliza watu hapa kwamba je, umewahi kuweka siri na Mungu wako? Wengi watajibu hapana. Lakini wengi wameweka siri kati yao wao na wanadamu. Yaani wewe ni mme umeweka siri na mke wako, au wewe ni mvulana umeweka siri na msichana, na mahusiano ya siri. Kwa hiyo umeweka siri na rafiki yako. Sisemi ni vibaya kuweka siri na mtu, lakini ninajaribu tu kukutazamisha namna ambavyo watu wanaelewa neno siri. Si tuko sawa pale, si tunakwenda sawa. Relax, utanielewa. Lakini pia nitataka nikuambie vitu vichache. Nafikiri umewahi kusikia kwamba I say yule pale ana siri ya kufaulu, kwamba siri ya maisha au siri ya ndoa yangu ni hii. Yaani mtu ana yuko somewhere anaongea au anahubiri au anafanya kitu chochote tu kile, alafu unashtukia tu mtu anakuambia nina siri ya kufaulu kwangu, njoo nikupatie siri ya kufaulu kwangu. Umeshasikia kitu cha namna hiyo. Lakini ngoja nikwambie mtu wa Mungu. Siri ni mfumo ambao Mungu na shetani wote wawili wanautumia, whether kutaka kumfanikisha mtu au kutaka kuzungumza na mtu.
Shetani ana siri za kwake, Mungu pia ana siri za kwake. Naomba tuanze kusoma baadhi ya vifungu ili tuende sawa. Rapaika tenda maajabu nami siwezi kueleza, ametenda maajabu. Hem, tuende kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 2. Nikuombe usiondoke, nisikilize na kunisikiliza. Wengi wanakuaga attention kumsikiliza mtu kwa sababu ya title ya jina lake. Yaani kwa sababu mtumishi fulani ana title kubwa sana mtandaoni, kwa hiyo hata klipu yake anakuwa makini sana kuisikiliza, akiamini kwamba kwa sababu ya umaarufu wa huyo mtumishi Mungu atazungumza na maisha ya kwako. Listen, Mungu hayuko hivyo, na simaanishi wenye title kubwa sana za utumishi kwamba hawawezi kuzungumza na maisha ya kwako. Wanaweza, lakini njia za Mungu hazichunguziki na mawazo ya Mungu ni tofauti kabisa na mawazo ya wanadamu. Unachokiwaza unaweza kuwa sahihi au hauko sahihi. Kwa hiyo jifunze kumsikiliza mtumishi yeyote bila kuangalia title ya kwake au bila kuangalia umri alionao, sababu wengine wamejitengenezea baadhi ya mazingira kwamba nitamsikiliza mtumishi kwa sababu ana umri fulani au kwa sababu anaonekana hivi. Listen, Mungu hayuko hivyo, hayuko hivyo mpendwa, unapotea. Mungu hayuko hivyo rafiki, Mungu hayuko hivyo. Na angekuwa hivyo, si kila mtu angejua tu ili nifanikiwe sana niende kwa mtumishi mwenye title. Lakini Mungu anamtumia mtumishi yoyote kutaka kuzungumza na maisha ya kwako. Kwa hiyo you just relax, you are in a right position na uko kwenye sehemu sahihi kabisa ya kunisikiliza. You just relax and tulia. Lakini pia nikukumbushe, ili somo sitataka usikilize peke yako. Ninaomba umshirikishe na ndugu yako. Na hapa sihitaji nitumie command kwamba usipofanya hivi Mungu atafanya hivi. No. Hebu sikia tu msukumo ndani yako wa kumshirikisha na jirani yako. Sababu kuna watumishi siku hizi wanatumia command kwamba usipofanya hivi Mungu atafanya. No. Mimi nataka tu uwe na amani tu kwamba kuna somo amelitoa mtumishi wa Bwana Josiah, aliko YouTube. Rafiki yangu, usitumie bando lako pengine kwa kuangalia pono au usitumie bando lako kuangalia vitu vya ajabu ajabu. Hebu tumia ili bando lako kumsikiliza mtumishi wa Mungu. Pengine kuna kitu utakipata. I'm loving you. Nakupenda sana. Mungu anakupenda. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 2 ni kifungu ambacho ninaanza nacho leo. Wakorinto wa kwanza sura ya 4, Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 2. Biblia inasema hivi, mtu wa Mungu. Mstari wa 2. Biblia inasema hivi: maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho ya kwake. Ninazungumzia siri kwa ujumla wake, ya kwamba nisikilize vizuri, tutakusaidia. Yako mambo unahitaji ayasikilize Mungu peke yake. Na hii ni kwa sababu wanadamu siku zote, asilimia kubwa ya wanadamu hawana uwezo wa kutunza mambo ya watu wengine. Wanadamu wengi sana wanaweza kutunza mambo yao wenyewe, ila hawezi kutunza siri ya mwanadamu mwingine. Na hii ndiyo sababu unahitaji kuwa na siri na Mungu wako. Uwe na siri na Mungu wako kwa habari ya ndoa ya kwako.
Uwe na siri na Mungu wa kwako kwa habari ya uchumba wako. Uwe na siri na Mungu wako kwa habari ya huduma ya kwako. Haleluya, haleluya. Lakini pia uwe na siri na Mungu wa kwako kwa habari ya uchumi wa kwako. Si kama naongea na watu wanaotaka twende sawa. Haleluya. Rapasika imando robosha kata. I am JJ7 Josiah Magume, mtumishi mdogo kabisa ambaye Mungu ameniita kwa umri huu wa ujana. Unafahamu kumtumikia Mungu ukiwa kijana mpendwa, si swala jepesi. Nikiri tu kabisa, sio swala jepesi. Kwa hiyo kama wewe ni unatamani kuwa mtumishi na ukiwa kijana, lazima ujue kuna gharama kidogo, kwa sababu unajua changamoto nyingi sana au majaribu mengi sana yako kwenye wakati wa ujana. Ndio maana na wakati mwingine napendaga kusema ni vizuri sana mtumishi akiokoka akiwa mzee asitake sana kushindana au asitake sana kumzungumzia mtumishi kijana, kwa sababu yeye ameokoka akiwa mzee, yani ashakula maisha yake yote, ameshazini sana, ashafanya nini, amefikisha umri wa miaka sio 45 50, ndo anasema jamani, mimi nimeokoka, niko saved, nampenda Yesu. Aisee, tunadanganyana. Kwa hiyo tulia tu kwamba sawa, tunakuheshimu na uzee wako, lakini kama haujaokoka ukiwa kijana, bado hauna nafasi ya kuongea sana kuhusu watumishi vijana. Kwa hiyo tulia tu, endelea kuwaombea. Sio tunaelewana na sio kama tunakwenda sawa. You will enjoy a lot. I am JJ7 Josiah Magume. Lakini pia kupitia neno hili kwamba mtu anenaye kwa lugha hasemi na watu bali anasema na Mungu mambo ya sirini. Kwa hiyo yako mambo mengine huhitaji mtu mwingine akusikie, ila unahitaji Mungu peke yake asikie. Kwa hiyo ninaendelea kukuambia kwamba uko umuhimu wa siri. Uko umuhimu mkubwa sana wa siri. Tukienda kwenye upande wa ulimwengu wa giza kule, shetani pia anapendaga kuweka siri sana na watu wake. Ndio maana wachawi wengi sana, wachawi wengi sana, wachawi wengi sana, wachawi wengi sana wanakuaga na siri. Hawezi kukuambia tu baadhi ya vitu fulani. No, wanakuaga pia na siri na wao. Lakini pia wewe unaelewa, wale wanaokwenda Freemason huko wanajua kwamba lazima awe na siri na yeye, kwamba kuna baadhi ya siri za kule hutakiwi kuzitoa kwa mtu yoyote, hutakiwi kuzimwaga hadharani watu wajue. Kwa sababu gani? Wanaweka siri. Kwa kama wale wanaweka siri na miungu yao, hata sisi ziko siri itabidi tuziweke na Mungu wetu. Na kwa hilo tusome pia tusome Wakorinto wa Yohana, Wakorinto wa kwanza, sorry, Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 4. Kama siko confused ni hapo. Wakorinto, naona Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Mawakili wa siri za Mungu. Kwa ziko siri za Mungu ambazo wewe kama mtoto wa Yesu au mtoto wa ufalme huu wa Mungu unatakiwa kuwa nazo. Yaani kila mtu kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake ambacho hahitaji kukitoa kwa mtu mwingine yoyote. Yaani hakihitaji kusikiwa na mtu mwingine yoyote isipokuwa Mungu peke yake. Si kama ninakwenda vizuri hapa. Yaani yako mambo mengine unahitaji Mungu peke yake ayajue. Lakini kwa sababu watu wengi sana wamezoea kuweka siri na wanadamu na wamezoea kuwa na siri za maovu peke yake. Yaani mtu amemuua mtu ameweka siri, mtu amezini na mke wa mtu ameweka siri, mtu amefanya uasherati na binti fulani ameweka siri. Yaani wengi wanafahamu siri za namna hiyo. Lakini once tunapokuja kwa habari za Mungu, wengi hawanaga siri na Mungu. Na wengi wana siri na shetani tu. Yaani ameenda kwa mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji kampa dawa, anamwambia hii mtu yoyote asijue. Ameweka siri. Lakini once tunapokuja kwa habari ya Mungu, watu wengi wanafikiria kwa Mungu hakunaga siri. Yaani huwezi kuweka siri wewe na Mungu. Na ndio maana kwenye Mathayo anajaribu kusema, japo haiko kwenye muktadha huu, lakini pale pia lipo neno siri, ya kwamba wewe utoapo sadaka usiwe kitu moja mbili tatu. Kuna kitu ameongea pale kwa habari ya Mungu aonaye sirini atakujaza. Mungu aonaye sirini. Kwa hiyo siri ni kitu muhimu sana na huhitaji kupuuza kuhusu neno hili siri. Ninakuuliza tena, umewahi kuwa na siri yoyote na Mungu wako? Naomba nibadilishe wimbo kidogo. Napendaga sana. Napendaga sana. Ngoja nibadilishe wimbo kidogo, mtumishi wa Mungu usiondoke hapo. Usiondoke hapo. Nataka nibadilishe wimbo, usiondoke. Ametenda maajabu. Usiondoke hapo mtumishi wa Bwana, nabadilisha wimbo kidogo.